Pawpaw farmers at Perkerra Irrigation Scheme in Baringo County are counting heavy losses following a papaya mealybug attack on their crops. This comes months after the farmers embraced biocontrol of the mealybug, which has not succeeded. While the farmers say that use of chemicals is not fully effective and also costly to them. Tens of farmers have since resorted to cutting down their crop, and they're now calling on the government for more effective interventions. Here's Ken Gashohe with that report.
One tree after the other at the Perkerra irrigation scheme, we find Dorcas Lekesio and workers on her farm cutting down pawpaw trees following a heavy infestation of papaya mealybugs on the crop.
Hii ni hasara kwa sababu sasa unajua sasa hii ndio ilikuwa tegemeo. Umekata paipai ikiwa kubwa na ilikuwa na matunda. So na maybe huko umeweka hata ya kutosha, ilikuwa unajua ina keep going kila wakati, uko na kitu at least kwa wiki.
She is not alone. Tens of farmers here are counting losses after prematurely clearing their pawpaw orchards, some already shifting to other crops which they say are less profitable.
Ilikuwa nasaidia pakubwa. So saa hii kwa sababu hii dudu imekuja, imeathiri, imemaliza kila kitu, so wakulima wengi wame give up, wameamua wameresort kwa vitu zingine.
Tunajaribu nyanya kidogo na mahindi, commercial Kenya seed.
Mealybugs walikuwa wengi, wamekula hizo paipai mpaka hizo miradi zimeanguka. Wakulima wengi wamekata paipai zao. Na hiyo paipai ilikuwa inasaidia mkulima kupeleka watoto wake shule na kujiendeleza maisha yake.
Papaya mealybugs attack on pawpaw plants leaves the fruit with dark spots and rotting, rendering them inedible and rejected in the market.
Paipai yenyewe saa hii ikiwa inakaa kama imeiva hivi, ukikata ndani ile sap ya paipai, ile utamu yake haina, inaharibu mpaka ladha.
Inabadilisha hata rangi ya matunda inakuwa nyeusi. So unaweza ona papaya imeiva lakini ukikata ndani ni nyeupe, lakini juu ni yellowish inakaa imeiva. So huwezi peleka soko.
The farmers explain that the use of chemicals is capital intensive and not fully effective in controlling the mealybugs. The current infestation coming barely 3 months after researchers introduced the farmers to biocontrol, which involve use of parasitic wasp, which lays eggs in the mealybug and feeds on it. This strategy has not worked for them despite working in other parts of the country.
We don't know what happened. It's like those eggs never hatched. Walituletea wadudu, it was like cost free, alafu it was also environment friendly. Lakini sasa saa hii tumerudia tu ile pesticide ya kawaida. Hiyo dawa ina cut down profit yangu kwa sababu hiyo 2,500 singekuwa part of my profit, lakini sasa imeenda kwa cost ya dawa. And unajua it's like twice in a week.
Use of chemicals and biocontrol has proven ineffective for the papaya mealybugs here in Perkerra irrigation scheme. The farmers now calling on the government and non-state actors to come up with solution and rescue them. Ken Gashuhe, KTN News in Perkerra Irrigation Scheme, Baringo County.
Coming up in business, boost.